Mwanasoka mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, uhali gani? Karibu tena katika jukwaa la michezo, kwa pamoja tuangazie yale yote yanayojiri viwanjani. Kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi, tunamulika soka, tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika na yale yote yanayoendelea katika ulimwengu wa mpira wa miguu, ikiwemo ligi zote zinazowasha moto vilivyo. Pasi na shaka nazungumzia NBC Premier League ya hapa hapa Tanzania bara na maeneo mengine yote nje na ndani ya bara la Afrika kama vile ligi kuu nchini Misri almaarufu kama Egypt Premier League, ligi kuu nchini South Africa maarufu kama Betway Premiership pamoja na ligi zote kutoka Spain, Italy, Uingereza na maeneo mengine yote katika kila kona ya dunia. Lakini pia tunakwenda kukuletea update zote za michuano mikubwa barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Lakini pia utakwenda kupata taarifa zote kuhusiana na mashindano ya kimataifa. Hapa nazungumzia mashindano ya CHAN yanayohusisha wachezaji wanaocheza ligi za ndani ya bara la Afrika pamoja na AFCON inayoendelea kutimua vumbi huko nchini Morocco. Taarifa zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaowakutanisha wenyeji wa mchezo Azam Football Club anayeshika nafasi ya 9 katika ligi kuu NBC Tanzania bara baada ya kucheza jumla ya michezo mitano na kuvuna jumla ya alama 9 huku akiibuka na ushindi katika michezo mitatu na kutoa sare michezo miwili akiwa na faida ya mabao 4 baada ya kufunga jumla mabao 6 na kuruhusu mabao 2. Matajiri hao kutoka Chamazi jijini Dar es Salaam wataumana vikali dhidi ya wageni Young Africans anayeshika nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu NBC kwa kucheza jumla ya michezo 6 na kuvuna jumla ya alama 16 baada ya kushinda michezo mitano na kusare mchezo mmoja akiwa na faida ya magoli 11 baada ya kuruhusu goli moja na kuweka kimiani magoli 12. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mapema hivi leo mnamo tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2026 majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki huko visiwani Zanzibar. Hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves ametangaza kikosi chake chenye wachezaji zaidi ya 11, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Azam Football Club na kujihakikishia ushindi katika fainali hiyo ya NMB Mapinduzi Cup, na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Na moja kwa moja tukianza kuangazia kwa upande wa mlinda mlango, yani milingoti mitatu, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kusimama na mlinda mlango wake Aboutwalib Mshery na kumpumzisha golikipa chaguo nambari 1 wa klabu ya Young Africans Djigui Diarra baada ya mlinda mlango huyo kurejea kutoka katika mechi za kimataifa katika mashindano ya AFCON yanayoendelea huko nchini Morocco baada ya taifa lake la Mali kutolewa katika hatua ya robo fainali baada ya kufungwa bao 1-0, huku Djigui Diarra akiwa kama golikipa nambari 1 wa mashujaa hao kutokea nchini Mali. Kocha Pedro Goncalves ameendelea kumwamini golikipa wake Aboutwalib Mshery kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya saves hatari, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Hiyo yote ni kutokana na ubora mkubwa na wepesi wa kutumia miguu na mikono kwa golikipa huyo pindi awapo langoni. Lakini pia mlinda milango huyo anasifika kwa uwezo wake mkubwa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Ni golikipa mwenye mwendelezo mzuri kwenye kikosi cha Yanga katika mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup msimu huu 2025 2026. Aboutwalib Mshery amekuwa moja ya chachu kubwa katika kikosi hiki cha Yanga Sports baada ya kufanikiwa kucheza michezo mitatu ya NMB Mapinduzi Cup na kufanikiwa kutoka na jumla ya clean sheet 3 mpaka hivi sasa katika mashindano hayo. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na beki wake wa kulia Yao Kouassi Attohoula, huku mbadala wake ukiwa ni Kibwana Shomari. Ikumbukwe kwamba Yao Kouassi Attohoula anasifika kwa kasi, uwezo mkubwa wa kukaba na kuingilia pasi upande wa kulia, kuzuia mipira ya krosi kuingia ndani ya eneo la hatari. Lakini pia kocha mkuu Pedro Goncalves amechagua kumwamini Yao Kouassi Attohoula kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuunga mkono mashambulizi Dhidi ya mpinzani, kupiga krosi na kutanua uwanja na kutumika kama kiungo anapoingia kati na kuongeza idadi ya viungo na kutengeneza nafasi. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na Shadrack Isaac Boka raia wa Kongo na kumpumzisha Zimbwe Junior baada ya kurudi kutoka katika mashindano ya michuano ya AFCON inayoendelea kutimua vumbi huko nchini Morocco. Kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves ameendelea kumwamini Shadrack Isaac Boka kutokana na uzoefu wake wa kucheza muda mrefu klabuni hapo, lakini pia ubora mkubwa alionao beki huyo wa kuweza kushambulia kwa kasi zaidi na kuzuia mashambulizi pindi timu yake inaposhambuliwa. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kudumisha mpangilio wa safu ya ulinzi pamoja na mabeki wa kati na beki wa kulia. Na moja kwa moja tukiangazia tena katika upande wa beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na Bakari Nondo Mwamnyeto huku mbadala wake ukiwa ni Othman. Ikumbukwe kwamba Bakari Nondo Mwamnyeto ana uwezo mkubwa wa kucheza kama beki wa kati kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuongoza safu ya ulinzi vyema, kumkaba na kumzuia mshambuliaji mkuu wa timu pinzani, lakini pia kuzuia mipira ya juu kwa kupiga vichwa kulingana na kimo chake, kukata pasi na kuzuia mashuti. Lakini pia ana uwezo mkubwa kusoma mchezo na kutabiri harakati au mifumo ya wapinzani. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto anasifika kwa kuanzisha mashambulizi kwa kupiga pasi sahihi kutokea nyuma, lakini pia kuisaidia kwa mipira ya adhabu na kona. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na beki wake Frank Assinki raia wa Ghana. Ikumbukwe kwamba Frank Assinki ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kukaa katika sehemu sahihi ili kuzuia mashambulizi kutoka kwa wapinzani. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuipanga vyema safu yake ya ulinzi. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, nambari 8 na nambari 10. Tukianza moja kwa moja na upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na kiungo Musa Barakonte na kumpumzisha Damaro Camara. Ikumbukwe kwamba Musa Barakonte amekuwa na mfululizo wa kiwango bora kwa takriban zaidi ya michezo miwili ya NMB Mapinduzi Cup. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kuisaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa, uwezo mkubwa wa kulinda mpira na kupandisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa kujiweka eneo sahihi pindi timu isipokuwa na inapokuwa na mpira, lakini pia kudhibiti umiliki wa mpira kwa pasi fupi na salama, lakini pia kubadili mwelekeo wa mchezo kwa kupiga pasi ndefu za upande na kuisaidia viungo washambuliaji kwa pasi za mwisho pindi inapohitajika. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na kiungo Duke Abuya na kumpumzisha Salumu Abubakar aka Sure Boy. Ikumbukwe kwamba Duke Abuya amekuwa na mfululizo wa ubora kwa muda mrefu na kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuunganisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji, kudhibiti tempo ya mchezo, kusambaza mipira kwenda pande zote za uwanja, kupiga pasi kwa usahihi na kwa sehemu sahihi pale timu inaposhambulia, lakini pia inaposhambuliwa kwa kusaidia kukaba, lakini pia kusaidia kushambulia na kujilinda kwa uwiano mzuri. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na kiungo wake bora kabisa Maxi Mpia Nzengeli na kumpumzisha Mwanengo. Ikumbukwe kwamba Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na kiwango bora tangu asajiliwe na klabu ya Yanga, lakini pia amechangia kwa asilimia kubwa katika klabu hii kufika katika nafasi hii ya fainali baada ya kufunga bao pekee dhidi ya Singida Black Stars, bao lililowavusha katika hatua ya nusu fainali na kukata tiketi ya kucheza fainali ya NMB Mapinduzi Cup. Ni kiungo mwenye mwendelezo mzuri wa ubora, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa kuifungua vyema safu ya ulinzi wa timu pinzani, lakini anasifika pia kwa uwezo mkubwa kupiga mipira ya kufa. Hiyo yote ni kutokana na ubora mkubwa alionao Maxi Mpia Nzengeli kwa kuweza kutengeneza nafasi na kufunga mabao kwa namna tofauti tofauti. Na moja kwa moja.
Tukiangazia kwa upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, 9 na mshambuliaji nambari 11. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kwanza na mshambuliaji wake Celestine Ecua kutokana na ubora na uwezo mkubwa alionao mshambuliaji huyo wa kutoa upana wa uwanja, kutengeneza nafasi za kufunga, kuingia katikati na kushambulia lango na kumsaidia beki wa kulia mbadala wake akiwa ni mzungu. Ikumbukwe kwamba Celestine Ecua amekuwa na mchango mkubwa katika klabu kwa kufanikiwa kuweka kimiani idadi ya mabao mawili katika hatua za awali za mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup msimu huu wa 2025 2026. Lakini pia anasifika kwa kasi alionayo ya kupita mabeki wa kati kwa mbinu au dribbling. Lakini pia tukiangazia kwa upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo, huku mbadala wake akiwa ni Edmund. Ikumbukwe kwamba Prince Dube ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutumia nafasi, kwani mpaka sasa katika orodha ya washambuliaji bora wa mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup naye ni mmojawapo baada ya kuisaidia timu kufika hatua ya fainali, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza kwa usahihi mipira ya juu na kumiliki vyema mipira akiwa ndani ya box la pinzani, kuweka presha kwa mabeki wa timu pinzani, lakini pia kukimbia nyuma ya mabeki wa timu pinzani. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Pedro Goncalves amechagua kuanza na mshambuliaji wake bora kabisa Pacome Peodoh Zouzoua na kumpumzisha Offen Chikola. Ikumbukwe kwamba Pacome Peodoh Zouzoua amekuwa ni moja ya muhimili mkubwa katika klabu ya Young Africans akiwa na jumla bao moja mpaka hivi sasa katika mashindano haya ya NMB Mapinduzi Cup, akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao, kuifungua vyema safu ya ulinzi wa timu pinzani, kupiga pasi za mwisho na hata kufunga mabao pindi nafasi inapopatikana. Lakini pia amekuwa ni mchezaji bora zaidi kwa uwezo wake mkubwa wa kasi, maamuzi sahihi, uwezo binafsi wa kupiga vyenga na kuuficha mpira. Na hiki ndicho kikosi cha Young Africans kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu wa Young Africans Pedro Goncalves, kikosi kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya Azam FC majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki katika fainali ya NMB Mapinduzi Cup huko visiwani Zanzibar. Bila kusahau, chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili uwe kwanza kupata taarifa zote za kimichezo, lakini pia video zetu. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika. Karibuni sana.